Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika siku hii ya saba, tukiwa katika maombi ya siku 22 kwa ajili ya kuatamia ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Nikukaribishe nikiamini ya kwamba siku ya leo Mungu ana jambo kwa ajili yako. Kumbuka mpendwa, ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu anayetuazia mema kila inapoitwa leo. Ni Mungu ambaye anakupenda. Ni Mungu ambaye hata kama majaribu yatakuwa ni mengi kiasi gani, yeye yuko upande wako kukukomboa, kukuponya na kuhakikisha unainuliwa. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema ya kipekee uliyoiachilia siku ya leo. Ninakusihi e Bwana ya kwamba ujumbe unaoenda kuachiliwa mahali hapa ukawe ni ujumbe wa kuponya, kuokoa na kuhuisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, katika siku hii ya leo natamani nikwambie jambo la namna hii. Kila ndoto ina upinzani. Kwa hiyo jifunze kuipambania ndoto yako mpaka itokee, yani iwe halisi. Kila ndoto ina upinzani. Kumbuka, adui hapendi uwe yule ambaye Mungu amemkusudia. Yawezekana kuna mahali unapita ni pagumu sana, lakini ni adui anapambana ili usiwe yule aliyekusudiwa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akaingilie kati, Mungu akapigane upande wako, Mungu akakutetee. Jeshi la malaika Mikaeli likawe upande wako kukutetea, ili kila ndoto iliyoko ndani yako ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Na katika kuangalia upinzani, tunamwangalia mtu mmoja anayeitwa Yusufu. Katika kitabu kile cha Mwanzo 37 ule mstari wa 5, maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Huyu ni mtu anaitwa Yusufu, ni mtoto wa Yakobo. Yakobo akiwa na watoto 12. Huyu Yusufu anaota ndoto, lakini Biblia inasema ya kwamba ndugu zake wakamchukia, watu wa malango yake wakamchukia. Kwa hiyo ndani yako mpendwa, unaweza ukawa na ndoto hata kabla haijatimia, lakini adui akaanza kuinuka kukupinga, yakainuka maneno, ikainuka vita. Na ndio maana unatakiwa kuwa mtu wa maombi, maana unaweza ukawa hata hapo ofisini umekaa unafanya kila kitu vizuri na bosi anakusifia, pengine umepata kibali, unakwenda nje ya mipaka nchi, unahudhuria vikao, pengine umepata wateja, umepata tenda kubwa yenye fedha nyingi, lakini kumbuka ya kwamba walio karibu na wewe ndio watakaoinuka kuanza kukupinga, kuanza kukukataa. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata upinzani ukiwa mkubwa kiwango gani, Mungu aingilie kati akutetee. Yusufu anaota ndoto, lakini ile ndoto inakuwa ni vita. Ndugu anaanza kupambana, ndugu anampinga. Kwa nini? Baba yake anampenda kuliko wengine, baba yake anamwamini kuliko mtu mwingine. Na ndio maana hata kwa mtu anayeitwa Kaini na Habili iliinuka vita. Ni kwa nini huyu anapata upendeleo kuliko mimi? Tayari ikainuka hasira na uwaji ndani ya mtu anaitwa Kaini. Kwa hiyo elewa mpendwa, ya kwamba kila ndoto ina vita. Yusufu aliona ndoto, lakini vita ikainuka. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna vita yoyote iliyoinuka ya mtu wa karibu au mtu wa mbali kwa ajili ya ndoto yako, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akaingilie kati, upinzani wowote ukabatilishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kitabu kile cha Mwanzo 37 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema akaota tena ndoto. Huyu ni nani? Yusufu. Akaota tena ndoto nyingine, akawapa ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia. Huyu ni yule yule anaota ndoto. Sasa napenda nikupe ufunuo huu.
Ya kwamba maadui au watu walio nje na maisha yako wanaweza wakajua unakoelekea kabla ya wewe mwenyewe kujua unaelekea wapi. Narudia tena, watu walioko nje, watu wanaokuzunguka na hasa wasiopenda mafanikio yako, wanaweza wakakutazama wakajua unakoelekea, wakajua namna unavyoenda kufanikiwa, wakajua unavyoenda kuwa mtu mkubwa, wakajua jinsi Mungu anavyoenda kukuinua, wakapambana na wewe ili hicho kilichoko ndani kisitimie. Hawa ndugu walipoona ya kwamba huyu Yusufu ameota ndoto, anasema jua na mwezi, wakajua huyu ni baba na mama. Anasema nyota 11, wakasema sisi tuko 11, wa 12 ni yeye. Anasema zikaninamia, wakajua huyu mtu anakwenda kututawala. Walichofanya ni nini? Angalia ule mstari wa 19, maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana mwota ndoto anakuja. Haya, mstari wa 20, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ndoto ina vita, ndoto ni ya kuombea. Ndio maana nimekwambia usiondoke, tulia kwenye maombi, ombeni bila kukoma. Watu siku hizi hawaombi bila kukoma, wanaimba bila kukoma. Maandiko yanasema omba bila kukoma, manake atamia. Kwa nini? Ndoto yako ina vita, maono yako yana vita, malengo ulio nayo yana vita. Si kila mtu anapenda kusikia habari zako nzuri, si kila mtu anapenda kuona unapiga hatua. Upinzani unaweza ukainuka, lakini nataka nikwambie neno hili na likae ndani yako. Mungu aliyeweka ndoto kwa Yusufu na Mungu akailinda ile ndoto mpaka ikatokea, ndiye Mungu atakayelinda ndoto yako mpaka itokee. Pokea, nasema amen katika jina la Yesu Kristo. Mungu ailinde hiyo ndoto, Mungu akupiganie. Huyu ndugu walimfanyia kila aina ya uharibifu, walimbeba wakararua vazi lake. Watakurarua, lakini Mungu atakutengeneza kwa upya. Watakuchafua, lakini damu ya Yesu itakusafisha. Waliamua kabisa kumbeba na kumtupa kwenye kisima, na wakijua wanamua. Na ndio maana Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Ukiwa ni mwombaji, ukiwa ni mtumishi wa Mungu, ukamjua Mungu na kulijua neno, hutaogopa mkono wa watesi. Mungu atakupigania. Kumbuka ndani yako una ndoto kubwa, ndani yako una kibali kikubwa sana, ndani yako kuna nguvu ya kufanyika vitu. Kumbuka Mungu aliyeko ndani yako ni Mungu ambaye anakuwazia mema na kuombea pamoja na upinzani wote, lakini kilichoko ndani yako kikatimie katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtu wakaona haitoshi, wakaamua kumuuza, wakamtupilia mbali. Wanaweza wakakupiga, ni kama vile wanampiga chura, lakini ataangukia upande wa pili wa mto, lakini kule ng'ambo ya mto atakutana na kumbikumbi na ataanza kushangilia. Wakikupiga teke usiogope, wanakusogeza karibu na muujiza. Ungesema amen katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usiogope, pambana kiume, pambania ndoto yako mpaka itokee, pambania hiyo ndoto mpaka ionekane katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema iandike hiyo njozi, alafu ikichelewa wewe usiache kuomba, omba mpaka itokee, kwa sababu ni lazima itatokea. Na mimi nakuombea usiangamie mpaka ndoto yako imetimia katika jina la Yesu Kristo. Mashujaa wanaomba, mashujaa wanapigana mpaka mwisho. Mashujaa ni watu wanaowaza ushindi. Waza ya kwamba mwezi huu umebeba ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unayatamia hayo maono mpaka yakomae. Unayatamia kwa njia gani? Maombi, mpaka yafikie kiwango cha kutotolewa au kuzaliwa. Hakikisha hiyo ndoto iliyoko huko ndani, hiyo ndoto uliyoibeba, hicho unachokiombea kimekuwa halisi kwa jina la Yesu Kristo. Na kumbuka, kwenye kuatamia kuna gharama. Kuku anapotaga mayai Anaamua kufunga, anakaa siku 22 kama tulizo nazo kwenye maombi, na anakaa pale akiamini ya kwamba kuna jambo litatokea. Hata kama utakuja na kubadili yale mayai ukaweka ya kanga au ya bata, na kuambia atakaa hapo mpaka yatokee. Atayangua, lakini ni ya kanga, lakini ametimiza malengo. Mwanadamu, atamia ndoto zako. Mwanadamu, atamia maombi yako. Umekata tamaa vya kutosha, umelia vya kutosha, umerudi nyuma vya kutosha. Tunainuka msimu wa pili wa mwaka 2025. Mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana ukakutetee, mkono wa Bwana ukakushike, na ndoto yako ipate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Leo tunakwenda kuomba kwamba Mungu aondoe kila upinzani unaofuatilia ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba pale ulipo, kama mmekaa kama familia, umekaa mtu mmoja mmoja, ninapoenda kuomba, omba pamoja nami, na kuna jambo linaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, neno lako linasema hutalala, hutasinzia. Uliye mlinzi wa Israeli, ukawe mlinzi wa huyu mtu, ukawe mlinzi wa ndoto yake. Pamoja na upinzani, neno lako linasema nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba. Ukamfanya huyu mtu akawe ukuta wa boma la shaba. Neno lako linasema e Mungu, watapigana naye lakini hawatamshinda. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kubatilisha kila upinzani unaoelekezwa kwenye ndoto yake kwa jina la Yesu Kristo. Adui, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii, achia ndoto yake, achia maono yake, achia malengo yake, achia mipango yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia hiyo mikono, achia huo ufahamu kwa jina la Yesu Kristo, achia ndoto zake kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kuanzia saa hii kila upinzani ukabatilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kama Yusufu alivyopiganiwa na Bwana na ndoto yake ikatimia, mtumishi huyu e Bwana akaone kupiganiwa na kutetewa na ndoto yake ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Mungu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, asante umekuwa nasi katika siku ya 7. Tunazo siku 22. Nikusihi tuende pamoja. Hakikisha una share ujumbe huu, hakikisha una comment na kusubscribe, hakikisha unashiriki na wengine, na Mungu aendelee kukutetea. Ni kipindi cha kuziombea ndoto zako na zitakuwa halisi katika jina la Yesu Kristo. Uwe na siku njema, tunaendelea na maombi. Amen.